Pride.
Kuwapo kwa bajeti ya tafiti na ubunifu kumechangia na kuongezeka kwa idadi ya machapisho na manukuu, yani citations, katika majarida ya ndani na nje ya Tanzania. Kwa miaka mitatu, yani kuanzia mwaka wa masomo 2020-2021 hadi mwaka 2020-2023, kulikuwa na jumla machapisho 1856 katika majarida ya kimataifa na manukuu, yani citations, zilikuwa zaidi ya 6,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2022 chuo kilifanya maboresho ya sera ya haki miliki ya mwaka 2008 ili kuwasaidia wabunifu kulinda bunifu zao na kuzipeleka kwenye biashara. Maboresho ya sera yalitokana na mabadiliko ya sera ya kitaifa ya utafiti na maendeleo ya mwaka 2010 ambayo inahimiza taasisi za elimu ya juu pamoja na taasisi za utafiti kujenga mfumo wa kitaasisi wa kulinda matokeo ya tafiti na bunifu. Aidha, msukumo wa kufanya maboresho ya sera ya kimiliki ulitokana na juhudi za jumuiya ya kikanda na mashirika ya kimataifa, hasa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na malengo ya maendeleo ya Milenia ambayo yanahimiza taasisi za elimu ya juu kuwekeza katika ulinzi wa bunifu za watafiti kwa manufaa ya maendeleo ya taifa husika. Chuo pia kimeidhinisha ajenda ya utafiti ili kuongoza shughuli zinazohusu utafiti hadi mwaka 2028 na 29. Ajenda hii inalenga kuimarisha maendeleo ya mtaji wa watu, uboreshaji wa miundombinu ya utafiti na ubunifu ya chuo kikuu cha kisasa na kivutio cha vyanzo endelevu vya ufadhili kwa shughuli zake za utafiti. Hatimaye, chuo kikuu kinapaswa kuwa na uwezo wa kukuza utafiti na maendeleo ya taaluma mbalimbali, uvumbuzi na biashara ya matokeo katika maeneo ya vipaumbele vya kitaifa kwa nia ya kuwezesha ukuaji endelevu wa viwanda vya Tanzania. Matokeo haya yanazingatia faida linganishi za Tanzania kijiografia na mali asili zake nyingi zenye uwezo mkubwa wa kusaidia ukuaji wa uchumi wa viwanda na uchumi jamii katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2015 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilianzisha wazo la kuwa na wiki ya utafiti na ubunifu ili kupata fursa ya kuonesha matokeo ya tafiti zetu kwa jamii. Wiki ya utafiti na ubunifu, mbali na mambo mengine, inalenga kuweka bayana matokeo ya tafiti na kuwajulisha wadau na umma kwa ujumla kuhusu shughuli za utafiti na ubunifu zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kupitia maadhimisho ya wiki ya utafiti, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hufanya tathmini ya mafanikio na kujiwekea malengo ya kimkakati. Maadhimisho haya pia hutumiwa na chuo kama jukwaa la kutangaza ajenda yake ya utafiti, huku kikichangia katika kufanikisha mipango ya maendeleo ya serikali ya sasa na baadaye. Kauli mbiu ya mwaka huu ni manufaa ya utafiti na ubunifu kwa ustawi wa uchumi jamii Tanzania. Kauli mbiu hii inaakisi juhudi za serikali ya awamu ya sita za kutumia rasilimali zilizopo, ikiwa ni pamoja na matokeo ya tafiti mbalimbali, kutatua changamoto zinazowakabili wa Tanzania na kuifikisha Tanzania katika nchi za uchumi wa kati kwa kuchagizwa na uwekezaji. Kauli mbiu hii ya mwaka huu imevutia miradi mingi ya utafiti na ubunifu kutoka katika vitengo vyote vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kupitia katika maadhimisho haya, matokeo ya tafiti na ubunifu yatasaidia kutatua changamoto mbalimbali kwa manufaa ya Watanzania wote.
Anakuja Masudi Kipanya, yeye ni mjasiriamali. Kwa hiyo alikuja na branding kubwa, akatusaidia kiasi kwamba hata kuambia TBS kwamba angalieni standard za haya magari zikoje. Sasa leo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina gari la umeme, lakini pia tayari kuna mlaji ambaye ameweka oda. Kwa hiyo inatusaidia kwa maana ya kwamba tunapiga hatua. Kama nilivyosema, kuna uwezekano kuna vichache vya kupatent, lakini inawezekana kama alivyosema mwenzangu Mzee Shirima, vingi tayari vipo, ila soko lipo, sababu kama kuna mtu kucheka oda ya kununua, ina maana ile la Tesla inaweza kuwa ni expensive kwa kule Geita. Kwa ndio maana wanasema tutengenezee, tujivunie cha kwetu. Sasa ukisema ngoja kwanza nika patent, anatokea kijana mwingine anabuni, anatengeneza, soko nakosa. Kwa hiyo tu balance hiyo, kufanya kazi na soko walaji kusudi tupate hiyo mrejesho mapema.
Nafahamu kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tuna jukumu la kufundisha na kujifunza kama nilivyosema, lakini pia tupeleke hizi bunifu sokoni, kwa sababu tunapojifunza kuna bunifu zipo ambazo kwamba ukizitengeneza unajua hizi hapa ni kwa ajili ya maonyesho tu, soko halipo, ila kujifunzia zinafaa sana, sababu mwanafunzi anajua zaidi. Lakini zile ambazo tunataka tuende sokoni tufanye maamuzi haraka. Kwa kurudi kwetu sisi watafiti, kama nilivyosema, COSTECH tuna dhamana ya kuratibu, lakini pia pale kwetu huwa tuna mfuko tunauita MTUSATE, mfuko wa taifa wa uendelezaji wa sayansi, teknolojia na ubunifu. Kiswahili chake ni NFAST, National Fund for Advancement of Science and Technology. Pale huwa tunapata fedha za serikali kwa ajili ya kufadhili tafiti na bunifu, lakini pia wadau wengine pia huwa wanatumbukiza kwenye ile kapu kwa ajili ya kusaidia masuala ya tafiti na ubunifu. Mwaka huu wa fedha tunaoenda nao, serikali imetoa fedha, imewekeza pale, lakini pia wadau wengine wameweka pale fedha. Kwa hiyo sasa hivi ninavyoongea, wiki iliyopita tulitoa call for proposal. Kama hamjaona watafiti, niwaambie kwamba mwende kwenye website ya COSTECH mtaona. Of course, safari tunaangalia emerging technologies. Sasa tunaambiwa kuna teknolojia mpya zilizopo. Kwa hiyo tukasema tutoe hiyo call kusudi watafiti waje watuambie tunazitumiaje. Kwa hiyo niwape hiyo taarifa kwa maana ya kwamba kama mlikuwa mjaona, ipo online. Someni muombe, na nimeona hapo nje kuna hiyo multidisciplinary research. Nategemea hata hii kwenye emerging technologies tutakuwa na hiyo nani. Sitegemee kuwa na mtafiti mmoja, kwa mfano wa TEHAMA ndo anakuja na utafiti wa kutumia hizo emerging technologies kwa ajili ya nini? Lazima iwe anaambatana na watumiaji huku, afya, kilimo, nini. Kwa hiyo nategemea kwamba hizo proposals zitakuwa ni multidisciplinary in nature. Baada ya kusema hayo, nirudi kwenye hotuba ambayo nilipewa sasa kuhitimisha. Sasa Mheshimiwa Waziri, paragrafu yake ya mwisho alisema, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, natumia fursa hii kuishukuru management ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kubuni, kuratibu na kuandaa tukio hili muhimu lenye kauli mbiu isemayo manufaa ya utafiti na ubunifu kwa ustawi wa uchumi jamii Tanzania. Maadhimisho haya ni ishara ya utambuzi wenu juu ya umuhimu wa kuhusisha tafiti na maendeleo ya jamii. Ninapongeza kwa dhati maandalizi ya tukio hili. Mmeonyesha uwezo wa hali ya juu mlionao na hakika mmeendelea kuwa vinara katika uga wa utafiti. Kwa mara nyingine tena nawapongeza sana kwa juhudi hizi na hakika ninyi ni mfano bora wa kuigwa. Baada ya kusema haya, sasa ninatamka kwamba maadhimisho haya ya 8 ya wiki ya utafiti na ubunifu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yamefunguliwa rasmi. Nawatakia kila la heri na asanteni kwa kunisikiliza.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle, anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.